ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Limefanikiwa kuwakamata watu 9 ambao wanajihusisha na matukio ya utapeli kwa kutumia mitandao au ni maarufu kwa jina la halo halo. Yaani wanakupigia simu wakikuaminisha kwamba kuna biashara unataka kuifanya, lakini baadaye ukiingia mkenge wanachukua pesa. Watu hao wamekamatwa kwa kufanya utapeli wa kiasi cha shilingi milioni 29 huko Dar es Salaam, wakiwa na simu 15 na laini 38 ambazo walikuwa wanazitumia kufanya utapeli. Wamekuwa wakifanya matukio haya sehemu mbalimbali za nchi ikiwepo Dar es Salaam, Kilosa, Morogoro na Pwani. Waathirika wakubwa wa matukio hayo ni wastaafu, hasa wastaafu wanaotoka serikalini. Watuhumiwa waliokamatwa ni Jackson Crispin Chiwalewale ana miaka 20, mkazi wa Ifakara; Athmani Alfani Gomera yeye ana miaka 30, mkazi wa Ifakara; Felista Festo Mdaire, huyu ni mwanadada ana miaka 20, ni mkazi wa Ifakara; Justin Robert Ilikweti miaka 21, yeye ni bodaboda mkazi wa Ifakara; Saidi Abdalla miaka 21, naye ni bodaboda mkazi wa Ifakara; Abubakari Juma miaka 29 ni bodaboda na mkazi wa Ifakara; Steven John Makoti ana miaka 30, bodaboda na mkazi wa Ifakara; Linus Barihama miaka 32, yeye ni mkulima mkazi wa Ifakara, na Pasco Samson miaka 28, mkulima mkazi wa Ifakara. Kwa hiyo utaona bodaboda wako wengi wanatumika kwenye shughuli hii, wana shughuli nyingi za bodaboda, lakini pia wanasafirisha, wanajihusisha kwenye uhalifu ikiwepo kufanya utapeli, lakini na kusafirisha mali za wizi. Aidha, katika wilaya ya Morogoro mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Ima Thomas Ima, jina maarufu Zebaba, amekamatwa akiwa na simu 13 ambazo amekuwa akiwanyang'anya watu kwa kutumia pikipiki maarufu kwa jina la Vishandu. Yeye huyu ni bodaboda na yeye anafanya shughuli ya bodaboda, lakini anaitumia pia kuwapora abiria anaokuwa anawasafirisha. Sasa tumefanya jitihada, tumemkamata na amekamatwa akiwa na simu 13 kama nilivyosema. Simu hizo ni aina ya iPhone simu moja, Infinix simu moja, Samsung simu 7, Tecno simu 2, Vivo simu moja na Aqua Series simu moja. Lakini operation hii pia haikuacha salama watuhumiwa matukio ya ujambazi au uvunjaji, ambapo tumewakamata watuhumiwa 7 wakiwa na mali mbalimbali ambazo waliziiba katika matukio ya uvunjaji huko katika wilaya ya Morogoro na Kilombero kama ifuatavyo. Shabani Hamisi Mlali, yeye ana miaka 29, huyu ni fundi mkazi wa Morogoro. Stewart Joseph Stewart Kwimba ana miaka 42, ni mkazi hapa Morogoro Mafiga. Lakini Juma Hamza Kitoweo miaka 28, mkazi wa Dar es Salaam, na Soro John Muyumbunaki miaka 37, mkazi wa Ifakara. Ahmadi Yasini Kibika miaka 19, mkazi wa Ifakara, na Sikweli Yasini Kibika miaka 19, na Ismail Saidi Mwaipopo miaka 26, ni mkazi wa Mwaya kule Ulanga. Vitu walivyokamatwa navyo, tumekamata kompyuta moja aina ya Dell, television 3 na simu moja. Lakini tumekamata kishikwambi kimoja, hiki kilikuwa cha mwalimu kiliibiwa. Lakini pia tumekamata blender moja na viti 30 vilikuwa ni mali ya kanisa kule Ulanga, tumevikamata. Funguo mbalimbali ambazo zinatumika kufungua vitasa vya nyumba. Lakini pia tumekamata nguo mbalimbali ambazo zinaibiwa kwenye matukio hayo. Naomba tu nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuliamini jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu, na tunaahidi kwamba tutazifanyia kazi kwa weledi na uadilifu na itapata mafanikio kama hivi ambavyo mnaona. Lakini pia nitoe wito kwa watu wanaojihusisha na uhalifu kuacha mara moja. Nina uhakika kwa wale ambao hawataachana na hii shughuli ya uhalifu watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua za kisheria ambazo zitapelekea kuachana wao na familia zao kwa muda. Operation dhidi ya dawa za kulevya imefanyika katika barabara kuu wilaya Mvomero, Morogoro na Kilombero na kufanikiwa kukamata kiasi cha kilo 140 za dawa za kulevya aina ya bangi katika msako uliofanyika katika kijiji cha Mangae wilaya Mvomero. Jeshi la polisi lilimkamata Rajabu Salum Selemani miaka 46, mkulima, yeye ni mkazi wa Mazimbu Morogoro. Yeye alikuwa anasafirisha kilo 140 za bangi kwenye gari namba T 797 CEK aina ya Noah, mtaliona liko pale nje. Aidha, katika wilaya ya Morogoro huko eneo la Junior Seminari wamekamatwa watu watatu wakiwa wanasafirisha kilo 60 za dawa za kulevya aina ya bangi wakitumia usafiri wa bajaji. Wenyewe mbinu waliotumia ni kuzificha kwenye maboksi. Watu hao ni Ernest Petro, yeye ana miaka 25, mkazi wa Kilosa; Mauone Msakira miaka 28, mkazi wa Kilosa, na Shabani Kasimu, yeye ni dereva wa bajaji. Katika mwendelezo wa operation dhidi ya dawa za kulevya, jeshi la polisi linamtafuta dereva wa gari aina ya Fuso namba T 641 DMM ambaye alitoroka muda mfupi baada ya kusimamishwa ili akaguliwe katika kizuizi cha polisi.
Tukio hili limetokea huko katika eneo la Mikese na mara baada ya kupekua gari hilo ilikutwa na kiasi cha kilo 160 za bangi akisafirisha kwenda Dar es Salaam. Watuhumiwa walitumia mbinu ya kuchanganya bangi pamoja na mahindi. Waliokutwa kwenye eneo la tukio ni Pasco Paulo, umri miaka 35, mkazi wa Mikumi, Maige Bernard, mfanyabiashara mkazi wa Kigamboni. Hao walikuwa wanasafiri pamoja na hili gari wakisafirisha huo mzigo wa bangi, lakini dereva baada ya kusimamishwa tu alifanikiwa kukimbia. Operation imechukua kipindi cha kuanzia mwezi Mei mwanzoni mpaka sasa hivi, lakini hicho ni kweli kwa operation iliyopita tulifanya huo msako na tuna matukio mengi tu ya kupatikana na nyara ambazo tumezikamata akiwemo huyo mganga wa kienyeji. Kwa taarifa zako sikuziandaa, ni pale itapokuwa tayari nitaweza kuziwasilisha kwako. Watuhumiwa wako kwenye vituo vya polisi, tunakamilisha upelelezi. Upelelezi ukishakamilika, majarada haya yanapelekwa ofisi ya mashtaka kwa ajili ya kuona jinsi ushahidi ulivyo, na baadaye watafikishwa kwa mahakama kama ofisi ya mashtaka itaona ushahidi umesheheni.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.